6. Jackie, tusomee. Yes.
The word of God says, "Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God which passes all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus."
Amen. Let's bow down our heads. Father, we thank you for this is your word. This is the bread of life. Now we pray your spirit shall guide us and your purpose and will shall be done to us this afternoon. In Jesus' name, everyone say amen. Say anxiety. The Bible says, be anxious for nothing. On the other side, it says, through prayers, thanksgiving. And there's a version that says petitions. Say petitions. Hallelujah. Petitions and thanksgiving, may our request be known to who? To God. Hallelujah. Uliza jirani yako, do you have any request today? Hallelujah. Do you have any request today? Na yeye pia amekuuliza. The word petition in that scripture is my foundation for today's message. And I say, raise a petition. Underline that. Raise a what? Najua uchaguzi utakuwa next year, watu wataanguka, tutajaa ma petition kwa court. Because you will not be thankful, especially kishaonewa, vile wengine wameonewa katika hii kwaya ya leo. Ukishaonewa, petition inaitwaje kwa Kiswahili? Eh? Hebu soma nini ya Kiswahili, the Swahili version.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Tusijisumbue. You know, you cannot pray at the same time you are anxious. Anxiety and prayer is like east and the west. Msijisumbulie, tutakula nini kesho, tutafanya nini? That anxious, tumbo joto, itakuwaje? Next year itakuwaje? Shule itakuwaje? That anxiety cannot be part of someone who knows how to pray. That's why Paul is saying, remove anxiety, then pray. Hallelujah. Then offer your supplication. Then raise your petition. Then our request shall be known to the Lord. Ukisikia umefinyika, umekanyaga mahali, mguu yako imekanyaga kwa miiba, unaendelea kuweka mguu, si unatoa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wanakuonea, watu wanakufanyia mambo yasiyofaa, utaendelea kunyamaza? Utaendelea kunyamaza? Ukinyamaza wataendelea kufinya. Haleluya. Mpaka useme Bwana usenanga, Bwana unji hayo. Isn't it? Unajua kwa zile matatu zetu za zamani, tukaona walikuwa na expert wa kupanga watu. Si ni kweli? Kama ile ya Kayole inajaa inajaa, alafu mtu sasa kupanga watu anakuja. Hapa sindi chambo na sindi. Hapa sindi chambo. Mungu ni mwema, Michuki alitusaidia. Anakusindika na kuna jasho na sasa utafanyaje mpaka uende town? Matatu ilikuwa kidogo. Mpaka gari inatoshea kila mtu. Uwe umenona, uwe uko namna gani, ausindika ausindika. Mpaka ukifika umekaa namna hii, kichwa kako hapa, mtu ako hapa, mwingine hapo. Ikipiga break mnaenda kinywa Mungu ametutoa mbali. Huyo mtu anaitwa Michuki alitusaidia.
Lakini ilikuwa mbaya. Mtu mwingine anakuwekea mlima kwa mapua mpaka ucomplain. Useme, "Ah bwana, hii nayo ni zaidi. At least niache mapua yangu niweze kupumua." You have to say. You have to raise a petition. Amen. God allows us to raise a petition, to raise our case. Nasema, "Come and let us reason." That is a petition. Mungu hataki wewe unyamaze namna hiyo. And let me tell you one thing. If God has set you aside na akasema unaitwa mbarikiwa. Tell your neighbor, mbarikiwa. Hallelujah. That process is very tough. Wabarikiwa maisha yao haikuangi mteremko. Utapitishwa kwa mambo magumu, utaumizwa, utapata majeraha, lakini usizimie njiani. Always remind yourself, mimi ni mbarikiwa. Hallelujah. That's it. Wewe ni mbarikiwa. So unapitishwa kwa mambo mazito. Mambo inakwenda inakukalia, inakupeleka huko huku, inakupeleka huku. Ukiamka asubuhi, haujui hata asubuhi ilifika namna gani. Usiku ukifika haujui ulifika namna gani. And sometimes you may wonder, but do not give up. You are a blessing of the Lord. That is the process. Anasema dhahabu isiyo na maana sana inawekwa kwa tanuri, inachemshwa. Si Mungu anasema hivyo? Sembuse wewe, lazima utawekwa mahali ukorogeke, ufinyike, uteseke. Muda unakimbia kimbia na mimi tena kwa kitabu cha Hesabu 27:4 hadi 7. Kuna wasichana watano hapo, five girls. Tena neno five girls. I love these girls. Unajua mji ambao uko na wasichana kama hawa na wajue haki yao. Unajua wasichana mnajidharau wengi sana. I want you to learn an example from these five girls. They rose in the community that was looking down upon the girl child. Na walikuwa ni wasichana yatima, hawana wazazi, na walizaliwa peke yao, wasichana peke yao. Mnajua maboma hiyo vile inadharauliwa, ile haina mvulana, ile haina kijana, ni boma ya msichana peke yake. I want you to learn something from these girls. Read for us quickly so that we finish it.
Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa hana wana wa kiume?
Kwa nini? Why?
Tupe sisi urithi pamoja na
Anzia juu kidogo, anzia juu kidogo.
Mstari wa pili. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari
Nao wakasimama, the daughters. Baba yao alikuwa anaitwa the what?
Eleazari.
Eh? Zelophehad. Hao wasichana hawakuwa wanalala. Wanaona Musa anaanza kugawa mashamba, anagawia watu mali na hakuna mtu anataja jina yao. Wasichana hawakulala. Wakasema, "We are going to raise a petition. We are going to stand before the congregation. We are going to speak on behalf of our father." Ndiyo tunajua wasichana hawaongeangi, wanawake hawana sauti, lakini sisi tutakuwa tofauti. Ambia jirani yako, nitakuwa tofauti. Sema kwa nguvu, nitakuwa tofauti. Hallelujah. They say we shall be different. What did they do?
Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani,
Yes. Yes. These are the girls. We understand our dad, our father died in the wilderness. Endelea.
naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora.
Na tunajua kizazi kilichopewa ghadhabu ya Mungu ni wale watu wa Kora aliyeinuka kinyume na mtumishi wa Bwana. Tunajua baba yetu hakuwa hapo. We know our father was innocent.
Katika dhambi zake mwenyewe,
He died because of his own sins.
naye alikuwa hana wana wa kiume.
Yes.
Kwa nini basi jina la babetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana wana wa kiume?
Kwa sababu hana vijana wa kiume. Why? Mkutano umenyamaza hivi. Wasichana wanaongea. Wasichana wamejua haki yao. Wasichana wamesumbuliwa. Wanaona tumeteseka, baba yetu aliteseka nyikani, sasa tunaona tu ukoo wa fulani, ukoo wa fulani, ukoo wa fulani, ukoo wa fulani. Hapana. Tutaenda na tutaweka pingamizi. Tutaweka petition. And they are putting this before Moses. Yes.
Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake babetu.
Yes. Give us an inheritance. Because our father should have been given an inheritance. Mambo ya wasichana hiyo hatujui. Hata Wanyore mnafaa msikie injili hii. Hapana nyemelea shamba ya ndugu yako kwa sababu ni wasichana huko. Sikia Biblia vile inasema. Haleluya. Wasichana mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama. Unatetea mji wako. Unatetea jina la baba yako. Unatetea nyumba yenu. Usikubali mabaya inakukalia. Raise a petition. Say the neighbor, raise a petition. Hallelujah. Lakini wangeendelea kunyamaza, hakuna mtu angetambua ya kwamba kulikuwa na huyo mtu ambaye alipambana safari. Safari ya nyikani ilikuwa ngumu, walichomeka na jua, waliumwa na nyoka, walipata mateso. Halafu saa mazuri unawekwa kando. They said no. Yes, read ahead.
Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana.
Musa akasema hii mimi sitawajibu. This petition wacha iende Supreme. Sinaendanga hiyo. Supreme Court, baba anakuja na malori zake. Na Maraga anasikiza. Maraga bado yupo. Amen.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za Selofehadi wananena lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao.
Amen. Nani huyo ananena? Ni nani huyo ananena? Ameshaamua ama hajaamua? Lakini kama hawangeweka petition, wangesikia hii kweli? Si wangenyanyaswa. Mbona mnakubali ibilisi anatunyanyasa? Raise your petition. Don't be quiet. Do not keep quiet. We read the story of one man. His name is Israel. As I finish. Now look at Israel. Akiitwa Yakobo. Huyu mtoto Biblia inaniambia hata alipokuwa tumboni mwa mama yake hakukuwa na amani, kulikuwa na vita. Ama nitasema hivyo. There was battle. Ameanza kuteseka hata hajazaliwa. Tell your neighbor the process of God. Unataka kuwa mbarikiwa? Then you have to understand the process. Now, Jacob anazaliwa katika hiyo maneno. Kuna vita, nyinyi mlitulia tumboni mwa mama yenu, akikula mawe mmetulia tu. Akikula nyumba, unajua zamani mlikuwa na nyumba zile za udongo. Mama anakula, wewe umetulia tu. Akikataa kusalimia watu, wewe umetulia tu. Lakini Yakobo hakuwa na hiyo amani. Mbarikiwa. Sasa ameanguka chini, inafika wakati wa baraka. Yakobo amekaa tu anaendelea vitu yake, mama yake anamuita, come here Jacob. Can you do like this and this so that your father can do it? Alikuwa na makosa kweli? Si ameitwa tu na mama. Ukiitwa na mama utakataa. Akafanya vile mama ameambiwa, akaenda kwenda huko, kumbe mambo imepinduliwa. Hiyo baraka kumbe ilikuwa ya ndugu yake. Ndugu yake kurudi anamwandama. Yakobo anafanya nini? Anatoroka. Mtoto ambaye alianza vita akiwa tumboni, tena sasa kwao hapakaliki. Akakimbia kwa mjomba. Kwa mjomba Yakobo hajapokelewa vizuri, amepokelewa na kufanywa mfanyikazi.
Tell your neighbor the process. It was not easy. Hallelujah. Anakaa kwa mjomba wake, wanakubaliana malipo. Mtoto wa watu anang'ang'ana, inafika saa ya mshahara, huyu anko anabadilika, anamgeuka. You see these things even at the place of work. Unajaribu kufanya hii, you don't get your dues. Jacob was experiencing the same in Genesis chapter 31. I want us to read verse 4 to 7 because of time. Na tumalize.
Mwanzo 31 mstari wa 4. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake.
Yes.
Akawaambia, naona uso wa baba yenu
Ninaona uso wa mjomba wangu umebadilika.
kwamba hanitazami wema
Haniangalie tena vizuri.
kama jana na juzi.
Amenichukia. Na hapo alikuwa amesikia fununu za watoto wa ni Laban. Hao vijana wake walikuwa na conspiracy. Huyu mtu mbona ako na mali, hii mali amechukua ya baba yetu. So the cousins wako na conspiracy, babake, the uncle, ndugu ya mamake kabisa, walinyonya titi moja, amemgeuka. Na huyu mtoto ni haki yake. Amehangaikia hii vitu na Mungu akaingia ndani mwake, akampatia favor, ndiye akapata hao kondoo, mbuzi, ng'ombe, punda. Si ilikuwa ni kwa mkono wa Mungu. We don't have time. We could have read. But see how his journey is difficult. Yes?
Lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami.
Yes.
Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10.
10 times. You can imagine. 10 times. Reuben, fanya hii kazi, ukimaliza kuja nitakupea 10 bob. Mimi nang'ang'ana nakuja nasema tena hanipei. I go the second time. Kwa sababu gani? Huyu mtu anaangalia kule nilikotoka, Esau ananitafuta. Sina mahali pengine pa kuenda. Maybe you are here, you are in the same situation. You are working for a woman. You are working for a man somewhere. You are working for an Indian somewhere. Ambaye anakutesa. Na unaona mimi kweli siwezi rudi Bunyore. Sina pa kwenda. Unaendelea kuvumilia. Yakobo alikuwa hivyo. 10 times mtoto wa watu akiteswa na mjomba wake.
Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Na Mungu hakumwacha mtu. Tukimalizia, he decides to go back to his home. Huku hana amani, anko yake anataka kumuua, the cousins want to kill him. Na nyumbani aliacha moto ndugu yake ambaye anaitwa Edom. Esau, isn't it? Esau. Pia anamtafuta afanye nini? Ammalize. You may be in such a situation until you have nowhere to go. Because your both options have serious repercussions. And the Bible talks about in verse 24. Ruka soma verse 24.
Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Mungu sasa Yakobo anataka kwenda kummaliza. Mungu anamwambia Laban ya kwamba unapomfuatilia huyu Laban, Yakobo ametoroka, usimdhuru. This is the only thing that spared this man's life. And how, nataka nifungie hapo because of time. Look at this. The Bible says alipomaliza kufikisha familia yake aliweka kwa vikundi. Sema na nyinyi mtaenda hivi, mkuwe na kazawadi, sawa akija mzubaishe na hii. Asipotosheka another team. When he comes, give him. Akabaki peke yake. The Bible says he wrestled with Kuna mtu alitokea tu hiyo usiku akaanza kumpiga vita. And the Bible says he was gone. See, alianza na vita tumboni, baada uko na vita, and this is the final one. Mpaka akamvunja ama akatwist this part, isn't it? The hip bone. Ilipofika asubuhi, huyo Mungu anamwambia, ama malaika ama huyo mtu akamwambia, Yakobo, uniache nie. But I love Jacob. He raised a petition. Sema, nitakuacha tu on one condition. Siwezi teseka hivi na nikuache bure. Lazima ufanye nini? He raised a petition. That I've gone through a lot. I can no longer keep quiet. And that was his final victory. What I call the ultimate blessings. Kwa sababu all this other process, Jacob was keeping quiet. Alikuwa anavumilia, mwanangu vumilia tu, mwanangu vumilia. Lakini hapa akasema enough is enough. Now he raised his voice and said, now sitakuacha mpaka unibariki. And for sure, God pronounced a blessing. And his name became Israel. Why? He raised his voice. He raised a petition. Say that I am tired. Nimeteseka tumboni mwa babangu, ndugu yangu amenifukuza, anko yangu ndio anataka kuniua, kule naenda sijui. Sasa tena niache hii vita nimepigana usiku yote. I am not surrendering. You must bless me. Hallelujah. Sometimes you have to get tired. Ya Mungu, hii dawa nimemeza for how long? Amen. Hey. Mwambie Mungu, hii kinyumba gani naishi ndani? For how long? Raise your petition. Anasema unajua sisi watu wa mshahara mdogo, watu wa mshahara mdogo sijui wanakaanga wapi? Ha. Wale wasichana hawakuangalia ati ni wasichana. Walienda kusimama kwa umati, mahali wanaume wanasimama. Then the Lord gave them a voice. Hallelujah. Raise your petition. Let's stand up. Our time is over. When Jesus, tunamuona Yesu anakamata na watu wabaya, anabebeshwa msalaba mzito. Yesu amenyamaza kimya. Anaanguka mpaka ukatokea tuna mtu mmoja kumsaidia. Anapigwa msumari, Yesu amenyamaza kimya. Anavalishwa taji ya miiba, Yesu amenyamaza kimya. Lakini alipopaza sauti, when he raised his petition and said, Eloi, Eloi, things changed. Hallelujah. Bible says dunia ilitetemeka, dunia ikakuwa giza, Mungu akashuka. Hallelujah. Kama Yesu aliinua sauti, kwa nini wewe unanyamaza? Raise your voice. Mahali umefinywa, inua sauti, raise a petition unto the Lord and tell God that enough is enough. Hallelujah. Enough is enough. Piga mahesabu zako. Na mwambie Bwana, nimechoka na haya maisha. Hiyo baraka nilikuwa nangoja, Mungu nipe sasa. Nipe.
Ameniacha. Aliinua sauti. Just lift up your voice and kataa. Sema, Mungu, leo lazima unibariki. Haleluya. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu, asikiaye maombi, anasikia, ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu. Hakuna kitu kizito kuliko huyu Mungu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Haleluya. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Sikia, tunapoomba asikia, anajibu. Yeah. Tunapoomba asikia maombi yetu. Sema tena, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Sijui una ombi gani? Yupo Mungu mbinguni, yeah, ajibuye maombi yetu. Hata leo tunapoomba asikia, anajibu. Yeah, tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Baba mwaminifu, ndiye asikiaye maombi. Haleluya, ajibuye kwa moto. Baba, Baba mwaminifu. I want us to pray. Masaa tu inatufukuza. Usikubali kuonewa na maisha. Usikubali kunyanyaswa na maisha. Na kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi. Hallelujah. As I pray, uko hapa unasema unataka tuombe pamoja, just lift up your hand. Unasema leo siondoki katika uwepo wa Bwana kama hunibariki. Umeumia kama Yakobo, umeonewa kama Yakobo. You need to raise that petition. Lift up that hand kabisa. Na unapoinua, mimi sina nguvu za uponyaji. Mimi hata sijui ni wapi umefinyika, lakini namjua Yesu ambaye nilimuita na hata mimi akanionekania. Haleluya. Nataka tuombe, tuinamishe vichwa zetu. Thank you for all those hands. Kama umeinua mkono unaweza kuja tu hapa mbele. Just step here in the name of Jesus. Songa tu hapa. Hapa kwa madhabahu kuna nguvu. Mungu anaweza. Na najua utakuwa na ushuhuda. Siogope, wewe ndio unajua mahali unafinyika. Yakobo aliona amevunjika, ameteseka kule anakotoka, akasema hapana, hii ni maisha gani ninaishi? Na Mungu ulisema mimi ni mbarikiwa. Hii ni maisha gani mimi ninaishi? Labda wewe ni msichana, boma lenu linasumbuliwa kwa sababu hakuna kijana kwenu. Just run in front. I want to release this anointing unto you. You are going to raise a petition.
Just come. Kuna watu naona wamekaa huko na kuna mambo mazito imewakalia. Just come. Unaogopa nini? Hapa ndio sisi tunakuja na tunapata Mungu anatusindikiza katika maisha yetu. Naona watu bwana wanakuja, just come, just come. Na unapokuja uamini Mungu wa Yakobo, Mungu wa wasichana watano ambao hawakuwa na chochote, wamefiwa na wazazi na walikuwa wameonewa, lakini wakapaza sauti, Mungu ukawakumbuka. This is the God I want to release. This is the God that I believe in. You are a young man. Unajiona mbele yako kuna giza. Kule nyumbani unaona giza. Just come. Step in front by the power and authority that the Lord has given unto us. Watumishi wa Bwana, Bwana CEO, karibu. And raise your hands upon them. You want to see the power of God. Lift up your hands. Hallelujah. Thank you, Father. Asante kwa rehema zako. Wewe ni Mungu mwenye huruma tele. You're full of compassion. We are standing in your presence. For in our reach, we have no other stronghold besides your name. And your word has declared you are the strongest tower. When the weary, when those who have been hurt, when those who have gone through injustice come unto this throne, they are safe. Ninainua nyoyo hizi na kuzileta katika kiti chako cha enzi. Mungu wa rehema, Baba yangu uliokuweko hata kabla ya msingi wa dunia, uliwajua wapenda hawa. Nimesimama hapa kama mjumbe wako. Umetenda mengi na nimekuona, na hata sasa ninajua unaenda kutenda. Huyu dada, huyu ndugu mikononi mwako mwenyewe unajua ni nini ambacho kimewakalia. Wengine wamelemazwa na watu wa hii dunia, wengine wamelemazwa na wachawi wasiokupenda, wengine wamelemazwa na mambo ya ushirikina iliyosukumia wazazi wao, wengine wanahangaika kwa mambo yaliyotoka mbali isiyokuwa inawahusu. Hata wasichana walisema hiyo maneno haikuhusu baba yetu, tunaitaka baraka yetu. Nami nadai baraka ya hawa watoto kwa jina la Yesu Kristo, wapokee. Kwa jina la Yesu Kristo wapokee. Kwa jina la Yesu Kristo wapokee. Ninasimama kinyume na nguvu za shetani. Ibilisi, mtu mchafu, unaowaletea mambo yasiyofaa na kuhangaisha maisha yao na kuwaondolea tumaini na kufanya watoto wanahangaika, wanaona mbele giza, wanaona wamezungukwa na giza. Ninakukemea shetani, toka! Shetani toka! Shetani toka! Nguvu zote za ushirikina, midomo chafu, watu walionena kinyume nao, watu waliowakaanga wakawapeleka kwa maji baharini, wakatenda ujinsi gani, mambo yasiyofaa, ushirikina, uchawi, ninaing'oa katika jina la Yesu, ikapata kushindwa. Yesu, uchawi wote choma! Yesu choma! Yesu choma! Wasiondoke katika uwepo wako bila baraka. Haleluya! Maana ni wewe Mungu tunakuomba. Mioyo mizito, watoto wako wanakuwa na confusion, Ya baraka